Sasa wewe unaambiwa wala takrabu zina, usikaribie zina, ndo utamaduni wako wa maisha, mpaka watu wanakuita haulali nje, na mwenyewe unajifurahia, unajifaharisha kwa hilo. Unasema mimi mwanamume bwana, na mwanamke atajifaharisha kwa hilo, mimi mwanamke. Alichopewa anaona ni chake na ana haki ya kukitumia atakavyo. Kumbe aliyekupa kakuwekea na mipaka ya matumizi, huiheshimu. Wewe huamini maagizo ya hicho kitabu. Tuliowapa kitabu wakakisoma hichi kitabu ipasavyo kwa kuyafanyia kazi maagizo yake, ulaika yu'minuna bihi, hawa ndio waliokiamini hicho kitabu. Wewe siye, usiibe unaiba, usiwe muongo. Ya ayuhalladhina amanu taqullaha wa kunu maa sadiqin, enyi waumini mcheni Allah na kuweni miongoni mwa watu wa kweli. Ukweli unatupiliwa mbali, watu wanaishi na uongo tu. Haki inatupiliwa mbali, watu wanaishi na batil, lakini wanajinasibu ni Waislamu na Qur'ani ndo kitabu chao. Kitabu kinaelekeza vingine, wao wanafanya vingine, lakini bado midomo yao inatamka sisi ni Waislamu. Kwa hiyo waliokisoma na wakaishi kwa kuyafanyia kazi maagizo yake hicho kitabu, hawa ndio waliokiamini hicho kitabu. Kwa hiyo waliokisoma wakafanya tofauti na kitabu kilivyoelekeza, ni kinyume chake, hawa wamekikufuru, hawakukiamini. Kinyume cha kuamini ni kukufuru. Hata kama jina lako Abdul Mannani, Abdul Rahmani, Abdul Dayani, wewe ukipingana na maagizo ya huyo Dayani, hilo jina litakuwa halina faida peke yake. Waman yakfur bihi, watakao ya kufuru maagizo ya hicho kitabu, ulaika humul khasirun, hao ni watu waliokula hasara. Yani wametumia muda wa kutosha, ilikuwa kwa muda huu wavune mengi, lakini muda unakwisha na wao wakaenda wananil, hawajapata kitu cha faida hata kimoja. Kwa hiyo wamekula hasara. Mtu aliyekula hasara alikuwa na mali ya kutosha, alafu akafilisika. Kwa hiyo na mtu kapewa umri wa kutosha, ndo rasilimali yake, au kumfaidisha chochote. Siku anakufa anaambiwa ana zero au minus zero. Zero yenyewe pia haijatimia, yuko chini ya zero. Walladhina kafaru, Allahu waliyu alladhina amanu, Allah ni walii, mtawala, msimamiaji wa waumini waliomkubali, wanamtii, wanamuheshimu, yeye ndo walii wao. Yukhrijuhum mina dhulumati ila nuri, Allah anawatoa waumini kwenye viza vya ukafiri, viza vya upotovu, anawapeleka kwenye nuru. Walladhina kafaru, lakini wale walioikana imani, hawaishi kwa mujibu wa imani ya Allah. Auliyauhum taghutu, watawaliaji wa mambo yao, viongozi wao ni mataghuti. Taghuti ni viumbe wote wapotoshaji, wale wanaoheshimiwa, wanaotiiwa, wanaosikilizwa bila ya ridhaa ya Allah, hawayasimamii ya Allah, wana yao, wanasema tuna jambo letu. Kwa hiyo jambo lao linafanyiwa kazi na viumbe wenzao, wao wanapaa, wanakuwa juu, waheshimiwa, walio chini wote wanawasikiliza wao, lakini wao wanaosikilizwa hawayafanyii kazi ya Allah, wana yao. Sasa hawa wanachokifanya wenye kutiiwa kinyume na Allah, yukhrijunahum, watawala hawa huwa wanawatoa watu minan nuri, kutoka kwenye nuru. Yani hata na hao wanaoitwa waumini Waislamu, na wao hunyofolewa huko, wakatolewa wakaelekezwa ila dhulumati, kwenye viza. Wako watu wengi huanza vizuri, lakini mitihani na mitego ya maisha ya dunia ni mingi.
Anachomolewa kwenye kheri akapachikwa pahala pashari mpaka akafia huko. Kwa hiyo tawaghit yukhrijuna almu'minina, wanawatoa waumini mina nuri, kutoka kwenye nuru, ila dhulumati, wakawaelekeza kwenye viza, kwambia kufuru, ittabi'u sabilana walnahmil khatayakum waqala alladhina kafaru lilladhina amanu. Watu wanaoukataa ukweli wa dini, wanaomkataa Allah, huwa wanawaambia waumini ittabi'u sabilana, fuateni taratibu zetu, fuateni njia yetu, walnahmil khatayakum, kama ni makosa sisi ndo tutabeba hayo makosa, makosa yenu tunabeba sisi. Yani mtu ana ujasiri kabisa. Nye tumikeni tu, fanyeni tu kazi za watu, lakini watu wanakwambieni hasa ittabi'u sabilana, fuateni njia yetu, walnahmil khatayakum, kama ni makosa tunabeba sisi. Mimi si ndo nilokuamrisha? Sasa wewe unakosa, wewe tekeleza tu, kama ni dhambi juu ya hili mimi ninabeba. Wako watu majasiri kama hivi. Allah anasema wama hum bihamilina min khatayahum min shay wa innahum lakadhibun, hawabebi mizigo yao chochote, waongo wakubwa.